Katibu.
Miswada ya sheria ya serikali. Muswada wa sheria ya marekebisho ya sheria ya ushindani wa mwaka 2024, The Fair Competition Amendment Bill 2024, na muswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali namba 2 wa mwaka 2024, The Written Laws Miscellaneous Amendments Number 2 Bill of 2024. Majadiliano yanaendelea.
Waheshimiwa wabunge, tunaendelea na majadiliano. Tutaanza na Mheshimiwa Deodatus Mwanyika, atafuatiwa na Mheshimiwa Abeid Ramadhani Ng'ondo. Mheshimiwa Francis Isaac Mtinga ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia katika mswada ulio mbele yetu wa Fair Competition Amendment Act ya 2024. Mheshimiwa Spika, tunashukuru serikali kwa kuleta mswada huu. Una maeneo mengi ambayo kama tulivyosema kwenye taarifa yetu ya kamati yanaonyesha maboresho ya namna gani Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan katika swala zima la kuvutia wawekezaji na kutengeneza mazingira mazuri ya biashara linazidi kujidhihirisha katika mswada huu. Moja ya vifungu ambavyo vimefanyiwa maboresho ni kifungu cha muunganiko wa makampuni kwa kuongeza threshold kutoka 35 kwenda 40 ambayo inakuwa in line na nchi nyingine na za Afrika Mashariki na ya Kati, na hivyo kuifanya nchi yetu iweze kuwa na yenyewe competitive. Mheshimiwa Spika, ningependa niongelee kifungu kimoja kwa mahususi ambacho baadhi ya wajumbe wachangiaji wamekiongelea. Na kifungu hicho ni kifungu cha ibara ya 13 ambayo imekwenda imefuta ibara ya 17 ya Principal Act inayohusiana na masuala mazima ya price display. Mheshimiwa Spika, nipende kwa kwanza kusema uandishi wa kifungu hiki upya haujakiandika upya kwa maana ya kufuta kila kitu. Kuna baadhi ya maneno yamekuwa retained katika kifungu hiki kipya, lakini kuna maneno yameongezwa. Na moja ya masharti yaliyoongezwa kwenye kifungu hiki ni sharti ambalo linazungumzia kwamba kuanzia sasa wauzaji wa huduma na bidhaa wataonyesha bei za bidhaa zao na huduma ambazo wanazitoa. Sasa Mheshimiwa Spika, naelewa nia ya serikali kujaribu kutengeneza mazingira ya kuondoa au kufanya wafanyabiashara wengi waweze kufanya biashara kwa kuonyesha bei zao. Tunaita kwa Kiingereza move into informality. Mheshimiwa Spika, kwenye kamati yetu jambo hili kama tulivyosema kwenye taarifa lilitusumbua, lilitupa wasiwasi, na hasa kwa sababu katika muktadha wa sheria ilivyotungwa inamtamka mtu kama mfanyabiashara. Hakuna definition ya mfanyabiashara hasa ni nani. Mtu yote anayefanya biashara ni mfanyabiashara, anaweza kuwa mdogo, wakati na mkubwa. Kwa maana hiyo basi, kamati yetu ilipoliangalia jambo hili haikukubaliana kwamba kila mfanyabiashara katika mazingira ya Tanzania atatakiwa afanye price display. Kwenye sheria ya zamani, Mheshimiwa Spika, ilikuwa na hiyo requirement, lakini iliweka mazingira kwamba katika circumstances fulani fulani price display inaweza ikatakiwa, lakini sio katika mazingira yote. Kwa hiyo ilitambua kwamba kunaweza kukawa na ugumu wa kuwa na price display kwa bidhaa, na ukija kwenye huduma inakuwa more complicated. Katika mazingira kama hayo, Mheshimiwa Spika, mswada ulikuwa unaongelea mtu ambaye atavunja sharti la kufanya price display atalipa faini ya 300,000, jambo ambalo hatukukubaliana nalo. Mheshimiwa Spika, kamati yetu ilitoa mapendekezo kwamba adhabu ya kutofanya price display, namba moja, kama kutakuwa na adhabu, basi adhabu hiyo kama ni lazima kuwa na price display, na hoja iliyojengwa ilionyesha kwamba price display ni nzuri kwa ajili ya kuwa protect walaji walio wengi.
Mheshimiwa Spika, tatizo likaja kwenye adhabu, na kwa kweli sisi kama kamati tulitaka adhabu iwe kati ya 0 na 50,000, kwa maana ya kwamba wale wafanyabiashara ambao haiwezekani katika mazingira ya Kitanzania wao kupewa adhabu kwa kutofanya price display, kwa sababu nature ya biashara zao huwezi kufanya price display. Mheshimiwa Spika, tunajua boda boda ni wafanyabiashara, mama lishe ni wafanyabiashara, lakini kuna wafanyabiashara wadogo wadogo wanauza mitumba, wanauza nguo, wanauza maji, wanatembea katika maeneo ya barabara, kwenye mastesheni, hawana mahali maalum wanapoishi, hakuna mahali ambako wamekuwa registered, hakuna mahali ambako wao wanatakiwa hawatambuliki kwa maana ya kulipa kodi ya aina yote au fee yoyote. Sasa Mheshimiwa Spika, sisi maoni yetu ilikuwa ni kwamba mswada huu usiwaguse wafanyabiashara wadogo wadogo, Wamachinga, mama ntilie na biashara zote zile za watu ambao hawana mazingira. Unaweza ukamuona kesho yuko pale anafanya biashara. Mtu ambaye leo yuko Mbagala, kesho yuko Chang'ombe, kesho kutwa yuko Mbezi. Mheshimiwa Spika, haikuwa na haitakuwa intention ya bunge lako tukufu kuwafanya hao wawe ni sehemu mojawapo ya kuwa katika kifungu ambacho kinaongelewa cha kifungu cha 13 ambacho kinataka kuwa introduced katika mswada huu. Katika mazingira kama hayo, Mheshimiwa Spika, tulichokubaliana na serikali, tuliwataka watunge mwongozo au kanuni ambazo zitahakikisha kwamba jambo hili halita wa affect wafanyabiashara wadogo wadogo kinyume na matarajio ya kamati kama ambavyo tulisema kwenye maongezi yetu na kama ambavyo tumeiongea katika taarifa yetu tuliyoitoa siku ya leo. Kwa hiyo ni mategemeo yangu kwamba jambo hili litashughulikiwa hivyo, na nafurahi kusema Mheshimiwa Spika, nimepata hapa kutoka kwa Mheshimiwa Waziri mabadiliko ambayo yanaashiria kwamba wazo hilo limekubalika la kutengeneza hizo kanuni ambazo tulizisema katika ukurasa wa 10 wa taarifa yetu. Unaweza ukarejea ukakuta tulichoishauri serikali. Na mimi nashukuru kwamba serikali imelisikia na imeleta hapa mapendekezo ambayo naamini sasa yatatuondoa kwenye sintofahamu na hali ya kuona kwamba nia ilikuwa ni kumfanya kila mmoja. Nia haikuwa kumfanya kila mfanyabiashara aweze kuingia kwenye kategori hiyo. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, nakushukuru kwa nafasi na naomba kuunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa.